Katika kiti chako cha enzi. Imba Bwana, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi.
Weza Yesu,
Hakuna usilo,
hakuna usilo weza Yesu, hakuna usilo weza Yesu,
weza Yesu, hakuna usilo,
hakuna.
Hebu soma tena. Kwa maana
Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa.
Mwenye kitu atapewa. Whoever admit the Lord has blessed me, the Lord has favored me, the Lord has given something unto my hands, God will add more unto him. Ehe.
Naye atazidishiwa tele.
Ehe.
Lakini yeyote asiye na kitu,
Lakini yeyote asiye na kitu, hiyo ni machoni pake mwenyewe. Mwenye anajiona hana.
Bwana, asante kwa kibali, kwa neema amekujalia. Inua sauti yako tu, anza kumwabudu Bwana. Mwambie Bwana anastahili. Mwambie Bwana anaweza. Mwambie Mungu ni mwaminifu. Hajawahi shindwa na chochote. Yeye ni mwema, yeye ni Mungu mkuu. Hakuna kama yeye, anastahili, anaweza. Inua sauti yako mbele za Bwana, anza kumshukuru Mungu. Amekusaidia kwa wiki nzima, amekutetea, amekupigania. Umeona mkono wake. Umepita katika hali ambayo ni nzito. Umepitia mambo magumu, umepitia mambo mazito. Umepitia hali ambazo hazielezeki. Kuna watu walitegewa mitego na adui. Kuna watu wamemalizwa na mafuriko wiki hii. Kuna watu mafuriko yamemaliza maisha yao. Kuna watu mafuriko yamemaliza mimea. Kuna sehemu mafuriko imeangamiza nyumba. Kuna sehemu mafuriko yameangamiza watu, watu wamepoteza maisha. Lakini mimi na wewe, Bwana ametuhifadhi, ametupa uzima, ametupa afya katika mafuriko haya, katika wakati huu, hata wakati ekonomi inakuwa ngumu, Bwana amekusaidia, amekutetea. Shukuru tu Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie tu Bwana asante. Mwambie Bwana anastahili, anaweza. Mwambie Bwana wewe ni mwema, wewe ni Mungu mwaminifu, unastahili kuinuliwa, unastahili kutukuzwa. Bwana, ninakushukuru asubuhi ya leo. Asante kwa neema na kibali. Asante kwa ukuu wako Bwana. Umekuwa Mungu mwaminifu Bwana, tumeona wema wako Bwana, tumeona matendo yako, imeshuhudia ukuu wako Bwana, licha ya mafuriko yote Baba Yesu Bwana umeenda nasi, licha yote kutokea Bwana umetembea nasi. Tunainua mikono yetu kukuabudu. Kila mmoja mwabudu Bwana asubuhi ya leo, kila mmoja muinue Bwana asubuhi ya leo. Itisha neema ya Mungu kwa ibada za mchana wa leo. Itisha kibali cha Bwana. Mwambie Bwana nimekuja kukuabudu. Mwambie Bwana nimekuja kuliinua jina lako. Asante Bwana kwa ukuu wako Bwana. Asante kwa neema na kibali. Asante kwa baraka zako. Wewe ni Mungu mwaminifu unastahili. You are worthy of our praises, O God. You are worthy to be exalted and lifted up. You are worthy to be adored in the name of Jesus Christ. Father, we love you, Lord. We exalt you, Lord. Have a way in our midst. Have a way in our midst. In the name of Jesus Christ.
Umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Imba Bwana, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Oh Bwana, umeinuliwa,
Bwana umeinuliwa
umeinuliwa
katika kiti chako cha enzi.
katika Imba.
Kiti chako cha enzi.
Maserafi wako mbele zako Mungu, wazikabidhi heshima zao kwako Bwana.
Yesu.
Wanalia, mtakatifu ni wewe Mungu. Mtakatifu, mtakatifu ni wewe Mungu. Ee Bwana, umeinuliwa,
Bwana umeinuliwa
umeinuliwa, umeinuliwa.
katika kiti chako cha enzi.
Ewe Bwana, umeinuliwa,
Bwana umeinuliwa
umeinuliwa, umeinuliwa.
katika kiti chako cha enzi.
Give you all the glory, honor, adoration.
You are worthy of my praise, worthy of my worship, Lord, I give you all the glory, honor, adoration.
You are worthy of my praise, worthy of my worship, Lord. I give you all the glory, honor, adoration.
You are worthy of my praise, worthy of my worship, Lord, I give you all the glory, honor, adoration.
You are worthy of my praise, worthy of my worship, Lord. I give you all the glory, honor, adoration.
You are worthy of my praise, worthy of my worship, Lord, I give you all the glory, honor, adoration.
Let's give Jesus praise at this morning. You are worthy of my praise, worthy of my worship, Lord. I give you all the glory, honor, adoration.
You are worthy of my praise, worthy of my worship, Lord, I give you all the glory, honor, adoration.
When all is said and done, utabakia kuwa Mungu.
When all is said and done, utabakia kuwa Mungu.
When all is said and done, utabakia kuwa Mungu.
When all is said and done, utabakia kuwa Mungu.
When all is said and done, utabakia kuwa Mungu.
When all is said and done, utabakia kuwa Mungu.
When all is said and done, utabakia kuwa Mungu.
When all is said and done, utabakia kuwa Mungu.
When all is said and done, utabakia kuwa Mungu.
When all is said and done, utabakia kuwa Mungu.
Hey Yahweh, utabakia kuwa Mungu.
Utabakia kuwa Mungu.
Hey Mfalme, utabakia kuwa Mungu.
Utabakia kuwa Mungu.
Hey Baba, utabakia kuwa Mungu.
Utabakia kuwa Mungu.
Hey Yahweh, utabakia kuwa Mungu.
Utabakia kuwa Mungu.
Hey, when all is said and done, utabakia kuwa Mungu.
When all is said and done, utabakia kuwa Mungu.
When all is said and done, utabakia kuwa Mungu.
When all is said and done, utabakia kuwa Mungu.
All is said and done, utabakia kuwa Mungu.
When all utabakia kuwa Mungu.
Hey Yahweh, utabakia kuwa Mungu.
Utabakia kuwa Mungu.
Hey Yahweh, utabakia kuwa Mungu.
Utabakia kuwa Mungu.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Hallelujah.
Tumwambie yeye ndiye anayebakia Mungu.
Aimo.
Akisema kila jambo linatendeka. Maana yeye ndiye anayestahili. You are worthy of my praise, worthy of my worship, Lord. I give you all the glory, honor, adoration.
You are worthy of my praise, worthy of my worship, Lord. I give you all the glory, honor, adoration.
You are worthy of my praise, worthy of my worship, Lord. I give you all the glory, honor, adoration.
You are worthy of my praise, worthy of my worship, Lord.
He is worthy of our worship.
I give you all the glory, honor, adoration.
You are worthy of my praise, worthy of my worship, Lord. I give you all the glory, honor, adoration.
You are worthy of my praise, worthy of my worship, Lord. I give you all the glory, honor, adoration.
When all is said and done, utabakia kuwa Mungu.
When all is said and done, utabakia kuwa
When all is said and done, utabakia kuwa Mungu.
When all is said and done, utabakia kuwa Mungu.
When all is said and done, utabakia
Serena, utabakia kuwa
When all is said and done, utabakia kuwa Mungu.
When all is said and done, utabakia kuwa Mungu.
Hey Yahweh, utabakia kuwa Mungu.
Utabakia kuwa Mungu.
Hey Mfalme, utabakia kuwa Mungu.
Utabakia kuwa Mungu.
Hey Baba, utabakia kuwa Mungu.
Utabakia kuwa Mungu.
Hey Yahweh,
Yesu Kristo. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, tunakushukuru, tunakupa sifa, tunakupa na adhama, tunasema ni asante. Asante Bwana, hata ni kwa ajili ya ibada ya mchana wa leo. Tunazidi kuikabidhi mikononi mwako Bwana, tukikabidhi hata watazamaji wetu katika runinga. Tunapoenda kukaa ni kwa ajili ya neno lako mchana wa leo. Roho wa Bwana kamhudumie mtumishi wako jinsi upendavyo. Nenda Bwana ukamtumie kama chombo kwa ajili ya kusema na mtu mahali hapa, na jina lako lipate kutukuzwa. Na kama kuna maroho yeyote yale yanaweza kuinuliwa kinyume na ibada ya mchana wa leo, yakapate kutoweka katika jina la Yesu Kristo. Na Roho wa Bwana ukachukue nafasi katika ibada hii, ukahudumie mtu sawa sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Haleluya. Nataka nihesabu 1, 2, ile ya tatu utashangilia Bwana na mtumishi wa Mungu atachukua nafasi. 1, 2, 3, shangilia Yesu. Nasema shangilia. Shangilia Bwana, shangilia.
Amen. Patia Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi. How should we come or how should we appear before the presence of the Lord? The Bible says that we shall not appear empty before the presence of God. Katika anasema Musa akawaambia, na msitokee uweponi mwa Bwana mikono mitupu. Msitokee uweponi mwa Bwana mikono mitupu. Nataka tuliangalie neno la Bwana kuhusiana na matoleo. Kutoa ni sehemu ya ibada. Kama vile unadhamini kufunga macho na kuomba, kama vile unadhamini kusifu na kuabudu Mungu, hivyo ndivyo unafaa kudhamini ibada ya sadaka. Jambo hili nataka nikuonyeshe umuhimu wake. Naitwa Exodus chapter number 10 verse number 9. Exodus ama kitabu cha Kutoka 10 mstari wa 9. Kutoka maana yake ni kutoka. Ambia jirani maana ya kutoka ni kutoka. Kutoka maana yake ni kutoka. Exodus chapter number 10 verse number 9. Toka. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kufanya nini? Kutoka. The book of Exodus was all about the children of Israel exiting or coming out of the land of bondage. Hallelujah. Kwa hivyo kitabu cha Kutoka kinatueleza habari ya kutoka kwa nchi ya utumwa kwenda kwa nchi ya ahadi, kutoka kwa lahana kuingia kwa baraka. Ambie mtu ni masaa ya kutoka. Mwambie tena ni masaa ya kutoka. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kitabu hiki kinaongea habari ya kutoka, na andiko hili ambalo tunaenda kulisoma, walifaa waondoke kwa mahangaiko, walifaa watoke kwa laana, watoke kwa maumivu, waende wakamwabudu Mungu na vitu vyao. Kama kuna kitu shetani hapendi ni watu waingie kwa ibada na waingie na vitu vyao. Bwana asifiwe sana. Kama kuna kitu hapendi ni watu waingie kwa ibada na waingie na vitu vyao. Na tunaenda kuiona katika maandiko. Kwa nini mara nyingi watu wako radhi kuhudhuria ibada lakini wasiwe na sadaka, wasiwe na matoleo? Si kwamba Mungu hakuwabariki, wasiwe na fungu zao za kumi. Shetani anajua The secret behind you serving God with what God has given you is a keyway to your prosperity. Is a keyway to securing whatever God has given unto you. Bwana apewe sifa. Giving, serving God with what he has given you is a doorway to your security. Kile Mungu alikupatia kitakuwa salama, kitahifadhiwa. Na shetani anajua hiyo, hawezi kukikula kwa magonjwa. Lakini when you don't do that, a time will come, ulichokusanya chote kinaliwa. Bwana asifiwe sana. Sikiza.
Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu. Tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu. Kwa kuwa
Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na kondoo zetu. Tuanzie hapo 8 ama 7, anzia mstari wa 7.
ndipo watumishi wa Farao wakamwambia, mtu huyu atakuwa tanzi kwetu sisi hadi lini? Wape hawa watu ruhusa waende zao, wamtumikie Bwana.
Watu waliokuwa wanakaa na Farao, mawaziri wake, ma ministers, the ministry yake ya defense, wakamwambia hawa watu wamekuja wakisema tuwaachilie wakamwabudu Mungu, watakuwa wanatusumbua kila wakati. Wanashauri Farao, wanamwambia waache waende wakamwabudu Mungu. Haleluya. Mwanadamu ameumbwa kumwabudu Mungu, lakini shetani apendi umwabudu Mungu. Bwana asifiwe sana. Apendi ibada yako ikamilike. Sikia, wanamwambia ametuchokesha Musa kuja kusema wape watu ruhusa waende wakamwabudu, waachilie waende wakamwabudu. Sikia Farao anasemaje?
Wape hawa watu ruhusa waende zao wamtumikie Bwana Mungu wao.
Endelea.
Hujatambua bado ya kuwa Misri imekwisha haribika?
Haujatambua Misri imetatizwa, imepigwa kwa sababu ya watu hawa, waruhusu wakamwabudu Mungu. Endelea.
Musa wa Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu.
Farao anawaruhusu kama vile watu wengi huwa tunaruhusiwa. Endeni mukamtumikie Bwana Mungu wenu. Huwezi kwenda kutumikia Mungu bila vitu vyako. Haleluya. Farao anawaambia endeni. Mnasema mnataka kwenda kanisani, kwenda kwa ibada, endeni. Lakini mnapoenda, biashara zenyu zibaki, kazi zenyu zisiende kwa ibada, nyumba zenyu, mali zenyu, watoto wenu wasiende, nyinyi endeni tu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Shetani anajua utakapomwabudu Mungu na vitu vyako utamshinda, utafanikiwa, utafaulu katika baraka. Anawaambia endeni. Sikia.
Lakini ni kina nani watakao kwenda?
Akauliza, mnaenda kuabudu ndio, lakini kina nani wataenda?
Musa akamjibu,
Musa akamwambia,
tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu
anasema tutaenda sisi vijana na wazee, kama vile watu tunakuja kwa ibada, vijana, wazee, wa mama na watoto. Endelea.
na wana wetu na binti zetu.
Anasema hata watoto wetu wa kike na wa kiume tutaenda nao,
Tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu,
tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu,
kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu.
maana katika kuabudu tuna ibada ya matoleo mbele za Bwana. Endelea.
Lakini akawaambia, ewe Bwana na awe pamoja nanyi, kama nitakavyowapa ruhusa kwenda zenu pamoja na watoto wenu. Angalieni, kwa kuwa pana uovu huko mbele yenu. Sivyo, endeni ninyi mlio watu wazima, mkamtumikie Bwana, kwa kuwa ndilo jambo mtakalo.
Farao anawaambia msiende, Anawashauri waende watu wazima. Na hii ndio mara nyingi hata inafanyika. Tunaenda kwa ibada, lakini watoto wetu wajapokuja hata hatuwapi sadaka. Kawaambia endeni nyinyi na watoto wenyu. Uko mstari gani huo?
11.
Lakini Musa anasemaje ule mstari wa 9? Ndio nataka tuangalie hapo.
Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu. Tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu.
Akasema tutaenda na vitu vyetu vyote. Haleluya. Wakati unahudhuria ibada, usikubali kufanya vile Farao. Farao pale alisymbolize ama aliwakilisha shetani. Anataka uende kwa ibada, lakini usiende na matoleo, usiende na vitu vyako. Elewa vile unahudhuria ibada katika nyumba ya Mungu, kazi zako zinafaa zifanye nini? Zihudhurie, ziwakilishwe, biashara zako ziwakilishwe. Na shetani hana shida na hiyo, as far as utaziacha kule nje, atakuruhusu uende. Lakini Musa akamwambia sisi tunaenda na kila kitu. Ukisoma pale chini anasema hatutaacha hata ukwato wa ng'ombe zetu. Manake hatujui ni nini Mungu atatuitisha katika kumwabudu. Hatujui atadimanda sadaka ya namna gani, atadimanda matoleo ya namna gani. Haleluya. Kuna njia ya uwepesi ya kuimarika katika mapato na katika vitu vya mali ya dunia. Njia hiyo ni ya kuabudu Mungu na vitu vyako. Siku ingine hapa ni juzi nafikiria katika maombi nikiomba, kuna dada mmoja alitoka mbio anakimbia. Hatukujua ni nini namkimbiza, lakini as we were praying nikapata kujua serving God with what God has given unto us can be a security to your life. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo alitoa hii kama sadaka. Sasa kuna roho zikawa zinamwandama kumwangamiza. Kuna mitego ilikuwa imetegwa. Katika ile hali ya maombi, maroho zinalipuka ndani yake, wanasema kwamba alikuwa afanywe sadaka, lakini kila wakimuingiza kwa shimo hii kijukwaa, hii kimadhabahu alitoa sadaka inatokelezea. Kwa hivyo hawezi kuanguka kwa mitego ya adui. Angalia, ipo nguvu katika kutumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Na vitu vyako. Shetani hapendi. Kuna watu wakitafutwa na watesi wao wanapatikana haraka. Na kuna watu wakitafutwa hata kama hawaombi, wamelala wamejisahau bila kuomba, hawapatikani kwa sababu vitu walivyopeana kwa Mungu, kuna masaa vinatoa sauti kwa ajili yao, vinawatetea, vinawapigania, vinainuka. Sadaka ile inatoa sauti. Lakini kuna njia pia ya kujitetea mbele za Mungu. Sikiza, watu wanaomwabudu Mungu na vitu vyao, mali zao, ukipeleka kwa uganga ni ngumu, huwezi kuwafunga. Lakini wenye hawahusiki kufungwa na kuibiwa na kuporwa na shetani ni haraka sana. Bwana asifiwe sana. Si Bwana atusaidie tujue kumtumikia Mungu na vitu vyetu. Haleluya. Tujue kumtumikia Mungu na nini? Na mali zetu. Sasa basi maandiko yametuambia tusitokee uweponi mwake mikono mitupu. Nataka tuangalie hilo andiko, tuunganishe na hilo kwa dakika chache zilizo mbele yetu, na ninaamini Mungu atabariki maisha yetu na atatuhudumia, na Mungu ataenda kunena nasi kwa jina la Yesu Kristo. Pia Yesu ameyaongea, usiseme ni Musa tu. Yesu anaongea kuhusu kutumikia Mungu na vitu vyako.
The book of Marco or Mark chapter number 30 verse number 31. Biblia inasemaje? Mark chapter 12 30 31. Umepata? Mariko.
Mariko 12:30. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Nataka tushikilie hapo, tuangalie hilo andiko, twende kipengele kwa kipengele, tuone linatuambia nini. Soma tena.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote.
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Your whole heart. Usimpende upande moja, na moyo wako wote. Where your heart is, moyo wako umpende Mungu. Tuendelee.
Na kwa roho yako yote.
Na kwa roho yako yote. Tuendelee.
Na kwa akili zako zote.
Na kwa akili zako zote.
Na kwa nguvu zako zote.
Na kwa nguvu zako zote. Now, when we talk of loving God with our strength, nguvu zetu ni uwezo wetu wa mali, uwezo wa vile vitu Mungu ametupatia. Tumeamriwa tumpende na vitu ambavyo amefanya nini? Ametupatia. Mali zako, vitu vyako, utajiri wako, hiyo ndiyo nguvu yako. With all our strength. Si kwa mdomo tu, si kwa moyo tu. Bwana, unajua moyo wangu vile ninakupenda, unajua ninakuabudu, sina Mungu mwingine. But what about when it comes to your strength? Do you appear before him with your strength? Hallelujah. Kukosa kuhudhuria na nguvu zetu mbele za Mungu husababisha mapigo, husababisha mapigo, husababisha adui anapata milango. Kitabu kile cha Ayubu, maandiko yanasemaje? Ikawa Ayubu 1, ikawa wana wa Mungu walipojihudhurisha mbele za Bwana. Ikawa wana wa Mungu walipojihudhurisha mbele za Bwana. Hallelujah. The book of Job. Ehe. Umefika Ayubu? Ehe.
Jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
Ehe.
Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu.
Alikuwa mtu mkamilifu na mwelekevu. Mfano wa mtu aliyekamilika mbele za Mungu, alitumika na vitu vyake kwa Mungu. Endelea.
Ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake watoto 7 wa kiume na binti 3. Mali yake nayo ilikuwa ni kondoo 7,000.
Alikuwa na mali, lakini hizo mali angalia vile alizitumia. Alihudhuria mbele za Mungu nazo. Haleluya, tuendelee.
Mali yake nayo ilikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watumishi wengi sana.
Endelea.
Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki.
Endelea.
Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia.
After kuwa wamekula, wameshiba, wametosheleka, wametambua kile Mungu amewapatia. Baba yao, angalia kile kitu anafanya. Anafanya namna gani?
Ayubu hutuma kwao akawatakasa.
Agagi atuweki mambo ya ibada na matoleo na kutumikia Mungu na vitu vyetu kwa akili zetu.
Haleluya. Lakini mtu akitoka hapa leo atapanga Sunday atavaa nguo gani, atahakikisha ameifua mapema, sawa, ili mwingine asirudie ile alivaa Sunday. Ataiweka mahali pake pasawa mapema. Lakini vile atakavyoapia mbele za Mungu aapangi. Bwana asifiwe sana. Na inatulimit. Ayubu alirauka akafanya vitu viliwekea watoto wake ulinzi. Watoto wako mahali wanajaribu kushirikishwa ushetani mwingi huu ambao umejaa katika dunia, hata katika mashule. Nimeomba na watoto hapa wengi. Mtoto alienda shule akiwa mzuri, akirudi amekuwa kitu kingine, amebadilika, ameshirikishwa hata kuabudu shetani. Kama mzazi wake anamuhusisha kwa mambo ya kutumikia Mungu, hata akitafutwa hatapatikana. Shetani alitafuta watoto wa Ayubu hakuwapata mpaka siku ile Mungu alimwambia shetani, sasa enda, enda, nimeondoa ukuta. Na kwa nini Mungu aliondoa ukuta? Alitaka kuonyesha shetani yeye ni Mungu mwenye nguvu. Akamwambia enda sasa, nimeondoa ukuta. Shetani akaenda, akarusha magonjwa, ikapiga Ayubu. Hakutosheka, akapiga zile ng'ombe alizojaribu kupiga kule porini, zikapigwa. Akabakia mchungaji mmoja ndiye anakuja kueleza Ayubu, tulikuwa tunafuga, wamevamia, wameua ng'ombe zote, wameenda. Akaja wakondoo, shetani akaambiwa enda upige. Akaenda akapiga na radi. Tulikuwa kondoo zako zinalisha 7,000, radi imepiga zimekufa zote, na wafanyakazi wamekufa, nimebaki peke yangu kukuletea habari. It was intended by God. Ndiye alifungua mlango tu aonyeshe shetani kwamba Ayubu nimemjenga ndani yake, hata vitu vikaenda ataniabudu. Baada ya kuprove to the devil whatever he had done. Ukisoma chapter 42 of the book of Job, Mungu akaregeshea Ayubu mara mbili ya kile kitu alikuwa nacho. Alikuwa na kondoo 7,000. Ukisoma pale utakuwa ni 14,000. Alikuwa na hii ni ile. Alikuwa na wasichana warembo, wakapewa warembo maradufu. Mpaka Biblia inasema hakukuwa na mtu. Sababu gani? He knew how to serve God. Hallelujah. Uliza jirani yako, how do you appear before the Lord? Muulize, unaapiaje mbele za Mungu? It matters. Ujue kuna wakati shetani hutuwinda, anatutafuta, anatafuta vile atakuharibia kazi, vile ataharibu mali yako. Sikizeni wapendwa, ukikusanya vitu vingi, kwa sababu watu wakati mwingine tunakuanga na bidii na kukusanya vitu. Unajikusanyia tu, unasahau Mungu, unasahau kazi yake, unasahau wasiojiweza, unasahau wazazi, unajikusanyia tu. Sikiza, ukikusanya sana bila Mungu, mlima wa mali uliokusanya bila Mungu inaweza pepetwa na dakika 5 na ikaisha. Lakini kile ulikusanya na Mungu kinadumu. Ni kidogo lakini kitakaa, kitaenda. Learn to acknowledge God. Na Ayubu maandiko yanasema, nje shetani akamwambia, nje wewe hukumbariki kazi ya mikono yake, kwa nini ilibarikiwa? Nikasema kubarikiwa ni uwezo wa kufaulu kwa chochote unashika kwa mikono yako. Kilibarikiwa kwa sababu Ayubu alianza katika uchache kutambua Mungu. Kuna watu husema siwezi kuwa mwaminifu kwa Mungu kwa vitu vidogo hivi amenipatia. Ikiwa huwezi kuwa mwaminifu kwa fungu la 10 la elfu, hata ukipewa 100,000 kutoa 10 utakuwa mwaminifu. Bwana Yesu apewe sifa. You must be faithful in the little. You is faithful with the little, many and much will be given unto him. Unayenitazama katika runinga yako, nimeongea habari ya kumtumikia Mungu na vitu vyako na mali zako. Kumtumikia Mungu, kuja uweponi mwa Mungu na vitu vyako. Mara nyingi umeenda mbele za Mungu Na unaacha kazi zako, vitu vyako, watoto, familia. Ayubu alienda kila siku na watoto wake na mali zake. Hakuapia tu yeye mbele za Mungu, lakini vitu vyake viliapia. Naye Mungu akaweka ukuta. Kwa nini kuna downfall? Kwa nini kuna kushuka kwa maisha ya watu siku za leo? Sababu wengi waimbe, wafanye mambo mengine, but when it comes to giving, they don't give. Sikiza, Ayubu aliwekewa ukuta wa moto. Ipo njia ya Mungu kuweka ukuta kwa watoto, kwa familia, kwa ndoa, kwa jamii. When we honor God with what he has given unto us, God is very faithful. I want us to pray this morning for the grace of restoration to serve God with what he has given unto us. Mwingine anasema ukuta uliondolewa, mali yangu imeisha, nilikuwa na vitu, afya imeenda. Rudi kwa njia, tumikia Mungu na vitu vyako. Yesu akasema tutamtumikia kwa mali zetu, kwa vitu vyetu. Mahali popote ulipo, uko mahali hapo haujaokoka. Kuokoka ni kumkubali Yesu. Kumbuka nimesema wokovu wa mataifa una time limit. Kuna dispensation ya church, ile tunaita church age. Church age si ya milele, inaenda kuisha wakati Kristo analinyakua kanisa. Mlango wa watu wa mataifa kama mimi ambao hatukuzaliwa na Ibrahim direct, tumezaliwa katika imani. Makabila wale hawakumjua Mungu, mlango wao wa wokovu una mwisho wake. Mwisho huu ni kanisa likiondoka. Usikubali jambo hili lifanyike kwako kama haujampokea Kristo. Huu ni wakati wako ukampatie Yesu maisha yako. Uko mahali hapa napo ulipo unataka kumpokea Bwana Yesu, unasema niko tayari kuokoka. Naomba kwa heshima nikuongoze ukampokee Bwana Yesu. Unaweza kufanya hivi, ukarudia haya maneno nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu Mwokozi, nimetambua leo kwamba mimi ni mwenye dhambi. Nimekuja kwako, nimekubali wewe ulitolewa sadaka kwa ajili ya dhambi zangu. Bwana Yesu, futa jina langu kwa kitabu cha mauti, andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Simtaki shetani na kazi zake. Bwana Yesu, niokoe. Ondoa kila hukumu niliyoandikiwa, unipe maisha mapya uliyogharamia kwa damu yako msalabani. Kwa jina la Yesu nisaidie nikakufuate. Niondolee kila udhaifu ndani yangu, ukanipe kuendelea kukujua. Kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini. Basi umekwisha kumpokea Yesu, utatafuta kanisa lililo karibu na wewe ambalo injili inahubiriwa na kurudi kwa Yesu kunahubiriwa mahali pale. Alafu kama uko Likoni na maeneo ya Mombasa, karibu Great Harvest Healing Ministries opposite Mtongwe Polytechnic along barabara ya kona ya zamani. Pia kuna namba ya simu iko pale, unaweza ukapiga hiyo namba na Mungu atakubariki. Na pia kipindi kama kimekubariki, unaweza ukasupport hicho kipindi kwa sadaka yako. Mungu wa amani akubariki. Lakini kabla niondoke, nataka tuamini na wewe kwa ajili ya maombi ya miujiza, uponyaji, afya, amani, na Mungu atalitenda. Tuombe. Falme na Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya uwezo ulio ndani yako. Ninamkabidhi mtazamaji wangu mbele zako. Ninamuombea neema ya uponyaji, afya na baraka. Milango ya baraka ifunguke. Anayekuamini kwa ajili ya kazi, Bwana mfungulie mlango wa kazi, wa utajiri, wa uponyaji. Nakemea kila magonjwa, nakemea kila maradhi, nakemea kila maumivu katika mwili wake, ukamponye, ukamtetee.
Yes.
Naomba amani katika ndoa hii, naomba amani kwa watoto hawa, weka ulinzi kwa maisha yake, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi, ninaomba hata na kuamini.
Yes. Jina la Yesu. Ee Bwana. Oh yes. Amen.
Amen. Bwana akubariki mtazamaji wangu.
Na akutendee mema, akuinue, akubariki. Unayetutazama ukiwa maeneo ya Jomvu, wale walinipigia juzi, naona mtu aliitwa Mwende akaniambia ako Jomvu. Natumai ulipatikana kule Jomvu kanisani kwa pastor wetu Shedrack Nyamawi. Mungu akubariki sana, akutendee mema. Naomba tukawahage watu hawa kwa shangwe na vigelegele. Watazamaji wetu, Mungu awabariki, Mungu awatendee mema, Mungu awaonekanie na Mungu akaweze kuwainua. Bye bye, bye bye, bye bye. God bless you. God do you good. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi mengi mazuri. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Glory to God.
Yeah, check.
God is good and all the time.
God is good.
Pigia Bwana Yesu makofi mengi mazuri.